Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story pamoja na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara.
Yep.
Yes, unajua tena huyu Karima Story ndo mtu yani ni mtu ambaye anamsupport Harmonize, au sio?
Sana ni mshabiki wa Harmonize.
Ni shabiki wa Harmonize. Japokuwa kumpost aga ni mara moja moja sana, mara nyingi aga anamposti Diamond Platnumz.
Mara moja moja sana kwenye matukio Diamond Platnumz.
Japokuwa kwa kumpondea.
Kumpondea. Lakini ndio hivyo hivyo, mtu anaweza kushabikia kwa kukupondea. Kila siku mtu anakuambia, "Ah, huyu jamani vipi?" Yaani ndio hivyo nazidi kumkuza jina. Lakini ambao unamshabikia kabisa unakuwa unamposti mara moja moja, mara moja moja. Kwa hiyo huyu hapo ndo anapata support kubwa sana kutoka kwa Kalima Story, Diamond Platnumz kuliko Harmonize.
Japokuwa kwa kupondewa.
Japokuwa kwa kupondewa.
Sasa tumetoka kukuletea story kwamba Harmonize bwana ameonekana kumjibu Baba Levo.
Baba Levo.
Ameonekana kumjibu Baba Levo kwa maneno kwamba walikuwa akina Dudubaya, walikuwa wanaita korosho, sijui mfupi kama nini, lakini wako wapi leo?
Sasa wameshapotea.
Walinishindwa, walinishindwa. Sasa Karima Story amekuja kuposti hiyo video. Hebu tuiangalie hapo.
Ah, nini? Nini mama, nani kakuzi? Nani kakuzi mama? Nini Baba Levo, achana naye. Walianza kina Dudubaya wakashindwa bwana, achana naye mama. Hmm? Yourself mama. I love you so much. Your daddy is number one Tanzanian artist right now. You have to be proud mama, right? Oh, let's go and record. Let's go and make music mama.
So baada ya kupostiwa hiyo video na Karima Story, Karima Story kaja akaandika kwamba haya, kumekucha, kumekucha, mwiteni Baba Levo aje ajibu huko. Harmonize sasa Zuu na kuelewa kweli au umeamua tu kufikisha ujumbe kimya kimya kwamba Harmonize unaongea na Zuu
Kwamba una eti kwamba unamwogopa Baba Levo, anamjua Baba Levo mtoto.
eti
Ah, kwani unalia? Kwani unalia?
Baba Levo.
Unaogopa Baba Levo? Yaani Harmonize bana na mambo. Yaani Harmonize kwanza akajifikiriaje kwanza Baba Levo akabidi amweke pale katikati na mtoto wake. Ah, walikuwepo kina akaona anaamua kufikisha ujumbe wake kupitia mtoto aliye naye. Yaani pale mtoto analia afu anasema, unamwogopa nani Baba Levo? Achana naye huyo. Walikuwepo kina Dudubaya. Hatari sana, mambo ni hatari. Muziki wa bongo burudani. Harmonize amekuja kuleta challenge mpya sana mjini hapa. Unajua kulikuwa pamepoa. Hakukuwa na msanii ambaye alikuwa anaweza kufunguka mambo haya live, yani kama mtu fulani anampiga dongo naye anapiga dongo hivi, akiongea hivi naye anaongea. Wakina Alikiba walikuwa tu ni wanyonge. Alikiba hata kama ikitokea tu unashangaa yupo kimya. Anaongea na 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 ninakupa we mle kinyonge sana. Kwa jeshi, yani akifanya hivi ndio unauma. Kama kawaida, Harmonize ndio yuko moto.
Sasa baada ya kuandika hivyo, watu ni wengi sana ambao wamekuja waka comment hapa. Wengi bwana wamemsakama mtoto.
Wanamwandama mtoto.
Bwana, kama anaanza kwamba mtoto sura imepoza kama kiki za babake. Eti sura imepoza kama.
Mtoto amepoa.
Sasa kwamba ila huyu jamaa ni vyema akiacha bangi. Jamani.
Ya dada Wolper Jacqueline anaweza kusema unajua kuna yani mpaka nakuwa nafikia hatua anaanza kuamini vitu ambavyo anavisikia kwamba anatumia vitu gani hivyo, nasikia vitu vikali ya wewe ongea.
Unajua bangi.
Jeshi akupeleke mahakamani unamtaja anatumia mazaga.
Huyu hapa sasa kwamba ila huyu jamaa ni vyema akiacha bangi. Kwa sasa kwamba alafu jamaa Kiingereza kimpendezi kabisa. Sasa kwamba number one wewe ulisikia wapi? Kwa sababu anasema kwamba number one artist right now in Tanzania.
Babako ni number one artist.
Kwa sasa kwamba hili jamaa linapenda sifa, sijui lipoje. Few no number, anasema kwamba number one ya ukoroshoni labda. Kwa sasa kwamba laana za WCB zimeanza kumshika. Ona anavyopooza kama titi la mashalavu. Kwa sasa kwamba tokea umejua Kiingereza atupumui aisee. Kwa sasa kwamba kawaiba wakina Kill na Chidi, halafu hata kazi zao hakuna.
Hazionekani, zipo kimya. Basi, lakini wapo Konde Gang pale, lakini bado muda haujafika.
Hivi kina Kill na Chidi kweli wako wapi mwanangu?
Unajua ni sawa tu na pale Wasafi wanavyoendaga na ratiba. Unajua hata kina Diamond pia sio watu wa kukurupuka. Msanii anaishi pale kama sisi tunajua yule nani yule ni Hans nani?
Makabila yuko pale, Hanstone yuko pale.
Hanston yuko pale muda mrefu sana. Ni msanii mzuri tunamfahamu. Lakini Anaweza kaja yupo pale, atakuja atambulishwe.
Sema ndo msanii ambaye Sasa hivi watu wengi wanasema sasa, na ilivyo WCB ajabu inatambulisha mwingine
Kabisa. Yaani mtu yule ambaye mnamsikia sikia anavuma sana, unampiga bench kwanza alafu anatambulishwa mtu mwingine. Unakuwa na wenyewe labda wakina HARMONIZE pia na hizo mbinu kwamba aisee haitaki mtu pap kwa pap anaifika tu kwenye ile lebo na kuanza kutoa, anaanza kutoa magoma.
kweli.
Kwa hiyo wapo utafikia muda wao na wenyewe wataanza wataachia magoma yao.
Anasema kwamba huyu nimesema kwamba siri ni nani kamshikilia mtoto kwenye hii video aliyoposti huyu Chembamba. Siri ni kifaa cha kuzolea mavi ndo kimeshikilia mtoto. Una maana gani?
Siri ni nini? Siri ni nani?
Siri ni nani kamshikilia mtoto kwenye hii video? Okay, anasema yani huyu anauliza siri kwamba siri ni nani kamshikilia mtoto kwenye video aliyoposti huyu Chembamba.
Okay. Mtoto kwenye hii video. Chembaba.
Siri akajibu Chembamba.
Chembamba. Okay.
Siri akajibu ni kifaa cha kuzolea mavi ndo kimeshikilia huyo mtoto.
Jamani. Kwa sababu
Sasa kwamba maskini yeye ajioni kama kaisha, ila ukweli hamna balaa hapo. Yaani Zuchu kaja jana kamzidi, anaanza kutafuta kiki tena kwa baba lao. Jamani kweli.
anatafuta kiki kwa Simba.
Sasa kwamba nimesikia kwamba I love kwamba nimesikia I like you so much. I love you so much.
HARMONIZE akasema I love you so much. Kwa hiyo akasikia I love you so much.
I like you so much.
Nakudanganya sana.
Unajua mwanangu Kiingereza mwanangu mbwembwe.
Changamoto sana nanili ya zile za kuongeza ongeza Marekani sana.
Si mbwembwe zile. I like so much. I like so much.
Marekani mwingi.
I like you so much.
I like so much. You know, HARMONIZE anaongea yai.
Kwa sababu kwamba hiki ndicho kinachomuuma kabisa HARMONIZE. Anajibu kila kitu kwa mahetazi wake. Utasema mbona Mondi yupo kimya, kwamba mbona Mondi yupo kimya tu na akijibu anajibu na kazi, sio maneno. Jamani, mrekebisheni HARMONIZE. Kwamba HARMONIZE anachokosea ni kujibu mahaters wote.
Kujibu kila kona. Unakumbuka hata ile kipindi kile alienda kwenye ile udaku TZ, ile post ya kwamba hadi unatembea hadi kwenye peji za udaku unaanza kujibizana.
Watu ndio wakasema HARMONIZE kashaanza.
Kwa inabidi uache kama msanii, unabidi uyakaushe mengine.
Kwa sababu kwamba anaonekana mchafu wa mwili hadi roho HARMONIZE. Kwa sababu kwamba na wewe unafiki ulichosema au unaona bangi zimepanda. Ana maana gani? Kwamba na wewe unafiki ulichosema au unaona bangi zimepanda. Kwa sababu kwamba kuna watu mbinguni hawatapokelewa. Hebu fikiria mtu anapiga kwa sababu kwamba uso mpana kama chapati. Kwa sababu kwamba unakuwa chizi sasa HARMONIZE. Kwa sababu kwamba hawa ndio wanasababisha bangi ionekane mbaya.
Wakina nani sasa?
Eti HARMONIZE.
Wala watu jamani.
Tunasababisha bangi ionekane mbaya.
Ionekane
Kwa hiyo yani kwa watu wameshaamini kwamba
unajua maneno ya nanili ya Wolper, alafu ni mtu ambaye kaishi naye kwenye mahusiano.
Wolper hapo pia meneja wake Sallam SK
Nani? Sallam SK pia ya, alafu unasema kama Salamu aishaye kuongea hivi, alafu na huyu hapa naye Wolper ambaye alikuwa ni mpenzi wake naye kaongea hivi, basi huenda jamaa yuko hivyo kweli. Lakini sidhani. Na alafu jumlisha watu wakiona na ubalozi ule wanaona tayari tiki za kutosha.
ongea kwamba na hilo licheni lilivyomnyonga mtoto wa watu, anaonekana kabisa anaogopa sura babake fake. Kiki zitamuua mzee Sibo.
Mtoto akavalisha cheni ile kubwa ile hatari.
Anati kwamba shingo ya mtoto hawezi kunyanyua.
Nimeona bana. Shingo iko hivi ndio maana alia hapo anasema BABA LEVO. Kwa mtoto wa cheni imembana. Ni hatari.
Yes. Kwa mwingine anasema kwamba na hiyo cheni sio nzito kweli kifuani kwa mtoto. Kwa sababu kwamba makubwa. Kwa sababu kwamba kuna watu wakiongea Kiingereza hata hakiwapendezei. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.